Leo tutasoma Mathayo 4 mpaka 9. Inasema, Semeur sortit pour semer comme il semait, une partie de la semence tombe de long chemin, les oiseaux virent et le mangent. Et une autre partie tombe dans les endroits pierreux. Elle n'avait pas beaucoup de terre et elle leva aussitôt parce qu'elle ne trouva pas un sol profond. Mais quand le soleil parut, elle fut brûlée et séchée faute de racines. Une autre partie tombe parmi les épines en terre et les étouffèrent. Une partie tombe dans la bonne terre, elle donne des fruits, un grain 100, un autre 60, un autre 30. Somo yetu inasema aina ya Wakristo kanisani. Walisema kulikuwa mtu mwenye anapanda kama mafui, kisha alikuwa na mbegu tatu. Ya kwanza ilikuwa yenye alipanda kisha ikiangukia munjia kwenye watu wanazoea pita kuko majiwe ya mingi, watu wakikuwa ifunyanga na ikikosa espace gisi itaongeza ota jasho itoe mafui pale. Ilikuwa make saa Wakristo mkanisa ndio wanasomaka Biblia, watasoma tu kusoma me abafanye vile wanasoma Biblia. Na ingine ilikuwa yenye iliangukia mumiba, kisha ile miba ilikuwa na ikiacha hayote bien, ilikuwa na acha hayote bien. Jua saa inawaka inakauka juu ya kutokuota bien. Make pale ni saa Wakristo mkanisa wanatii vya wanaandika mu Biblia, me kujuu mudunia nao kuna kwa watu wenye wakoseshanaka amani, watakusema sana, wanamkosesha amani mpaka naye afika mdegree atawezi kata naye tamaa. Na ingine mbegu iliangukia kwenye kuko budongo abye, iliota na ikezaa matunda. Ya kwanza ilitoa matunda 100, ya pili 60, ya tatu 30. Ile ni ile ya mwisho nimesema ni gisi Wakristo watawezi jicomporter mkanisa, wanakuwa make matendo yao yote gisi wataanza na gisi watakia mpaka mwisho ya maisha yao, na biko tu bien watii Mungu mpaka wasema ndio na mimi nazipenda nikuwe na maisha saa huyu fulani. Na ifo tunakuwa saa hii tunda yengine ya mwisho yenyewe iliangukia fasi ya bien na ikiota. Tunasema asante.